Naitwa Sulesh, ni producer wa muziki au music Tanzania. Tuzungumzie kwa ufupi tu Jimmy's Production ni nini na dhumuni lao ni nini. Jimmy's Production ni kampuni ambayo inafanya distribution, inafanya production. Haikuanza leo, iko muda mwingi tu, sema kwa upande wa Europe. Sasa kwa Tanzania ni mpya. Tunasema mpya kwa sababu Tanzania ndio kwanza wamekuja kufanya kazi na wasanii wa hapa sasa hivi. Wameangalia, tukiangalia hata sisi jamani, tunaona mziki wetu sasa hivi unafika mbali. Vijana wetu wanafanya vizuri, watu wengi wana vipaji Tanzania. Kwa hiyo Jimmy's Production imeamua kuja Tanzania kufanya kazi na vijana wa Kitanzania. Lakini hawawezi kuja hivi hivi, lazima wapate connection za watu ambao wako huku. Na connection hiyo nilikuwa nafanya kazi na ndugu yangu pale Alasco au Kadir muda mrefu tu toka enzi za Slay kipindi kile. Kwa hiyo wameamua kuja, connection wameipata hiyo, wamekuja huku kufanya kazi na wasanii wa Kitanzania wenye vipaji. Kwa hiyo tuliwatafuta hawa na wao wakawaridhia, wakasema vijana wana vipaji vizuri, tutaanza nao na sio kuishia hapo tu, maanake watafanya vitu vingi tu, watadili na wasanii wengi Tanzania. Nia yao ni kutangaza kazi zao nje, kufanya distribution na kuproduce kazi zao nje ya mipaka. Hilo ndio dhumuni kubwa sana, na sasa hivi wamekuja na hii project na vijana ndio hawa tunawaona hapa.
Kama nilivyotambulishwa, tumekuja na jambo letu, tunaomba mtupokee, mtusapoti pia. Mimi nyimbo yangu inaitwa Talk. Yaani ile wambea wambea wanaongea ongea ndio mimi hapa nilichokiimba. Unawashwa moto mdomoni, pisha nkupole vya komoni, nikipita mnateta kanga kiunoni, vijibwa kubweka hamna soni, na wasanga na wamimi na mipasho ya Dija Kopa, kama gaga na lisigi na maana nimeshachoka, so you leave me alone, leave me alone. Tunaomba support yenu jamani, ndio maana tumewaita.
Nimefika mwisho, mwisho wa agano la machozi. Nimefika mwisho, nafsi yangu inansuta kwa yale niloyafanya. Nimefika mwisho, mwisho wa agano la machozi. Nimefika mwisho, nafsi yangu inansuta kwa yale niloyafanya. Okay, thank you, thank you. Kwa majina naitwa Ndela. Historia yangu kwa ufupi, mimi ni msanii au mwimbaji kutoka kundi la THT. Nilikuwa hapo na bosi wangu alikuwa ni marehemu Boss Ruge, Mungu amlaze mahala panapomstahiki. Alinisimamia kwa uwezo wake wote, na kwa bahati mbaya Mungu hakupanga kipindi anatarajia kuniinua na kunipeleka mjini, akapotea katika macho ya ulimwengu. But sijilaumu, kwangu pia imekuwa ni kama mpaka kufikia hapa naweza nikasema ana mchango mkubwa sana kwangu. Nimekuwa si mgeni sana kwenye macho ya baadhi ya watu ambao pengine hata kama ningebahatika kuonana nao nisingekuwa rahisi au isingekuwa rahisi kwa mimi kufikia hapo. Pia Jimmy Production ilivyokuja Tanzania, nafikiri nilijuana na Alasco kabla, lakini pia THT, kabla sijaenda THT nilijuana na Sulesh kabla sijaenda THT. Jimmy aliniona nikiwa THT, bwana Alasco aliniona mimi nikiwa THT, akamuuliza bwana Sulesh, bwana vipi huyu jamaa? Lakini kwa bahati mbaya kipindi hicho ndo nilikuwa nasimamiwa na marehemu Boss Ruge. Ila alivyokuja kwa awamu ya pili alikuta tayari THT ilikuwa imesha sambaratika, kila mtu anafanya shughuli zake, lakini imebaki tu kama family, wakiwa na issue yao tunaenda wanatusapoti kama hivyo. Kwa hiyo alivyojaribu tena kuni approach kwa mara ya pili nikawa niko free. Kwa hiyo nikasema it's okay, tufanye kazi, but lengo lao kubwa ni kutusaidia tuweze kufika pahala ambapo sisi binafsi tunapahitaji, nikiwa na wenzangu hapa. Kwa hiyo project hii naweza nikasema Wapo katika hatua ya kwanza kabisa kuona je, tutaweza kufanya vizuri? Ikiwa tutaweza kufanya vizuri katika project hii, naamini tutaweza kufanya makubwa zaidi kupitia Bwana Jimmy akiwa na wenzake wote ambao ametoka nao huko kwa Ufaransa.
Kwangu njoo uzibe nyufa, wendo moyo wangu, ukiondoka nitakufa. Mpofu siwezi gusa, spika misabufa, bila kiazi au nyama, siwezi kuwa sambusa. Tukikwazana hatununiani, nakupa kinuna twanga huku na kuomba samani. Amini kwa penzi lako livo mateka, nishakula yamini kwa nawe mpaka nazeka. Yo, naitwa Getu TMK. Nina furaha kuwa miongoni mwa familia ya Jimmy's Production. Mimi nimejuana kwanza na Elasco tangu nikiwa mkubwa na wanawe miaka mingi sana sana. So kipindi anakuja miaka ya nyuma akaniambia, mdogo wangu pambana nitakusaidia, pambana nitakusaidia. So mwaka huu umefika na amekuja tena, ameniambia mdogo wangu nimekuja kwa lile jambo ambalo nimekuahidi. Kwa hiyo namshukuru sana Elasco, namshukuru Jimmy, Sulesh pale kwa sababu wao ndio wamepambana mpaka sisi tumefika hapa. Kikubwa tunaomba tumtusaidie wenzetu watu wa media. Sisi wengine tumeanza kitambo, nadhani mnatufahamu wengine, au wengine ndo mara kwanza mnatuona. Na ukizingatia hasa kwenye category hii ya hip hop kwa watoto wa kike ni wachache sana, na support of course tunakosa. Kwa hiyo tunaomba mtushike, mnishike mimi Getu na wengine pia tupate kuwakilisha mziki wa hip hop na pia kuwakilisha watoto wa kike.
If you love me, I'll take you to Tanzania. If you love me, come hold me. If you love me, I'll take you to Tanzania. If you love me, baby, come hurt me.
Yeah. Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.